Ya ulinzi binafsi kama ilivyoelezwa katika kamati yetu, taarifa ya kamati yetu ukurasa wa 29 item ya 3. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya ulinzi binafsi ilianzishwa hapa kwetu mwaka 1980 ikianza na makampuni mawili tu, lakini sasa yapo makampuni 1230. Na sekta hii ilianzishwa kutokana na ombwe lililokuwepo la kulinda mali za watu binafsi ambao zilikuwa zimetaifishwa na Azimio la Arusha la mwaka 67. Lakini sasa mali ziliporudishwa ambazo zilikuwa zinalindwa na askari wa mgambo na polisi zikabakia patupu. Ndipo IGP alikuwepo Bwana Philemon Mgaya akatakiwa kupeleka ufumbuzi wa kulinda mali hizi, na yeye akaomba siku mbili, na aliporudi kwa mheshimiwa aliyemwita kumwelezea akasema anayo solution sasa, analo jibu la kupata ulinzi wa mali hizo, na ndipo yakaitwa makampuni mawili hayo ya Group 4 na Ultimate Security kutoka nje ya nchi kuja kuanzisha ulinzi huu hapa. Lakini hapakuwepo na GN, sheria wala kanuni iliyoanzisha sekta ya ulinzi binafsi nchini, na imekuwa hivyo kwa miaka 40. Makampuni haya tangu yalianzishwa mpaka sasa yameajiri jumla yake karibu askari 2500 kutoka na kuingia, lakini kwa muda wote askari 350,000 wameajiriwa katika sekta ya ulinzi binafsi, na hii inaonyesha umuhimu wa sekta hii hapa nchini, inaonekana kila mahali, na tunashukuru sana Suma Guard wamechukua nafasi kubwa na karibu askari 7,000 katika sekta hii ya ulinzi. Athari yake ya kutokuwa na sheria, makampuni haya yalipoanzishwa yalianzishwa na wataalamu wa jeshi, majeshi ya magereza, majeshi ya polisi, majeshi ya ulinzi na kadhalika. Lakini waliwaanzisha makampuni haya miaka 40 iliyopita, wameshafariki, na kama wapo ni wazee kokolo, waliacha, walikuwa wamestaafu ujue, ndio wakaanzisha makampuni haya wakiwa na miaka 50, 60, sasa ongeza 40, wana miaka 90 au walifariki. Makampuni haya yanaendeshwa na watu waliorithi makampuni haya ambao sio askari, ambao hawana taaluma ya ulinzi, lakini wanaajiri watu ambao hawana taaluma ya ulinzi, wanaajiri watu tu kuendesha sekta hii nzito yenye umuhimu wake, na matokeo yake mmeyaona. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi karibuni mmeshuhudia matukio makubwa sana yaliyotokea katika sekta hii. Kwanza alituma Bwana Kasusura kwenda kuchukua milioni 2 dola akaondoka nazo kule airport, na halafu kulikuwepo na askari waliotumwa kupeleka hela za mishahara katika benki za NBC, wakavua nguo huko Kawe wakaondoka na hela zote. Halafu kulikuwa na wizi mkubwa zaidi ya bilioni 5 kule Moshi, walishiriki walinzi hawa. Lakini hivi karibuni mmesikia kumetokea wizi wa trilioni 1.5 karibu au na zaidi iliyoibiwa. Walituma watu wa askari hawa walinzi wapeleke hela hizo kwenye benki na wakazichukua, na walipotuma polisi na wao, nasikia sijui ilitokea nini huko Mai, nimesikia tu polisi nao walikamatwa, walioenda kukamata hela ambazo zimeibiwa. Kwa hiyo dawa yake ni kutunga sheria ya sekta ya ulinzi nchini, na sheria hiyo ndiyo peke yake itakuwa mwarobaini. Sheria zote zilizopo hazifanyi kazi kwenye sekta ya ulinzi. Inapotokea kupotea mali, ina maana sheria hiyo tunaodhania ipo ndio imepotea na sekta ya ulinzi ikapoteza mali. Kanuni zote na sheria zote, criminal law, criminal procedure, sijui penal code au sheria ile ya ushahidi haifanyi kazi, inafanya kazi baada ya mali kupotea. Na kumekuwepo na mambo mabaya sana katika sekta hii, licha ya kupotea mali ambayo sasa haiwezi kurudishwa. Katika nchi nyingine ambako sheria hii sekta ilitokea, kuna sheria ya sekta ya ulinzi binafsi, Private Security Industry Act, ambayo pia inaunda mamlaka ya sekta ya ulinzi binafsi, Private Security Industry Authority. Hii inasimamia sheria kama vile EWURA au LATRA na kadhalika. Kwa hiyo waajiri wa sekta ya ulinzi binafsi wanakuwa makini, kwa sababu sheria zile zinawahusisha wao walinzi wakifanya makosa. Sisi hapa tunajaribu kutumia vicarious liability na sheria ya ukaribishwaji wa mwajiri ambayo waajiri wamekuwa wanakwepa. Kwa hiyo Haitusaidii sana, lakini kama sheria hii ya sekta ya ulinzi binafsi ingelikuwepo ingesaidia kurejesha mali ambazo zimeibiwa, kwa sababu makampuni yana uwezo wa kurudisha mali iliyopotea. Lakini watu wamefariki, walinzi wamefariki, lakini vile vile licha ya walinzi wamefariki, raia wamefariki katika sekta hii na hakuna injury repair au remedy. Na njia pekee, Mheshimiwa Naibu Spika, ni tunaita mwarobaini, ni kutunga sheria ya sekta ya ulinzi binafsi. Nilipoingia bungeni, Mheshimiwa Naibu Spika, nilipendekeza sheria hiyo na ilichukuliwa na serikali, na serikali ikasema ingeleta. Sasa mwaka wa 5 mimi naondoka, sheria hiyo sioni. Kwa hiyo ningependa waziri atakapokuja hapa atuambie sheria imefikia wapi, kwa sababu ni mwarobaini muhimu kwa maisha ya raia na mali zao.